Kauli hiyo ya serikali imetolewa na naibu waziri afisi ya makamu wa rais Muungano na Mazingira, Hamza Hamisi Hamza Chilo, wakati wa mazishi ya Bi Hadija Rashid Abbas yaliyofanyika kijijini kwao Bumbwini Makoba, mkoa wa Kaskazini Unguja. Bi Hadija amezaliwa tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 1949, ni miongoni mwa watu waliokabidhi kibuyu cha mchanga kwa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuzaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na hayupo yeye tu, kuna mzee yule mzee Mkele, kwa maana kama mzee Hassan Mkele, lakini na yeye kama Bi Khadija, lakini tunao watu wengine kwenye Muungano. Kwa hiyo moja miongoni mwa hatua kubwa ambayo kama serikali tumeamua kuchukua kuwaenzi wale, kwanza kuwaingiza kwenye hansadi za vitabu vyetu. Ukikisoma kitabu kipya cha historia ya Muungano ambacho tumekitoa, tumemtaja Bi Khadija kama moja miongoni mwa watu mahiri, watu makini na watu muhimu sana katika historia ya Tanzania, hasa kwenye chama lakini pia kwenye serikali, kwenye upande wa Muungano.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Hamza Hassan Juma pamoja na viongozi wengine wamefika nyumbani kwa marehemu Bi Hadija Rahaleo kutoa mkono wa pole kwa niaba ya serikali.
Kimsingi tutaendelea kumkumbuka kwa sababu kwanza kwa tukio la kihistoria ambalo haliwezi kufutika, kwa sababu moja katika tunavyojivunia muungano wetu, basi miongoni mwa watu ambao walioasisi na yeye alikuwa ni mmojawapo.
Kilio cha mama kilikuwa kwamba mbali ya kuchanganya udongo, kututengenezea jina la Tanzania, pia sasa hivi anatumika kwenye pasipoti. Kwa hiyo pasipoti yoyote ya Mtanzania mama yumo ndani. Sasa ikiwa mtu anafanya tangazo kwenye bango lakini analipa au inabidi kuna pasenti fulani alipe serikalini. Sasa kama mama atakuwa yupo ndani ya pasipoti, basi ningeishauri serikali nayo ingempatia fungu lake, kwa sababu hayupo duniani, lakini roho ipo na picha ipo. Sisi kama wanafamilia tulihitaji hapo viongozi walifikiria zaidi hili.
Mtumwa Saidi, Azam News.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.